Sasa nimewaleta inakotokea mitumba ni wapi. Leo tufahamu chanzo cha mitumba na mitumba inatokea wapi. So let me park here. Okay. Okay. Yes, bwana, mambo vipi? Naitwa Junior Talent _TZ. Kama kawaida yetu tunakujuza maisha ya Marekani yapoje, tunakuonyesha reality ya maisha ya Marekani. Leo nataka niwaelezee mtumba unapatikana wapi au nguo za mtumba zinatoka wapi. Stay with me. Tunaanza na hili duka linaitwa Goodwill. Tuko sehemu moja inaitwa Cedar Rapids, Iowa. So mtumba ni nguo ambazo zimetumika na hakuna kiwanda ambacho kinatengeneza nguo ambazo zimetumika. Mfano mtu na nguo yako umeichoka, umevaa umeichoka, unaona bado at least kidogo bado inaweza mtu anaweza kaivaa, unaileta hapa kwenye madasibini unatupa. Kwa hiyo humu unatupa viatu na viatu pamoja na nguo, humu pia viatu pamoja na nguo, humu pia viatu pamoja na nguo. Na haya ndo maduka yenyewe ya donation sasa. Kwa hiyo zile nguo za mtumba au mafriji, viatu, asilimia kubwa ni vitu ambavyo vinatupwa. Yako maduka ambayo unaenda kuuza vitu ambavyo umetumia, lakini asilimia kubwa vitu vingi vinakuwa kama donation. Si umeona hapa? Wame donate, una donate. Umeona huyu anafika na donate. Ana donate hivi vitu kwa ajili ya msaada. Hi. Hivi ndio mtumba unavyopatikana. Aidha kuna yale maduka ambayo wananunua vitu used, na kuna wale ambao wanafika kudonate sehemu kama hizi, na kuna wale ambao wanatupa barabarani. Kwa maana Israeli ukipaki basikeli yako nje, mtu anaweza akachukua akajua umeweka donation. Ndio jinsi wanavyosaidia watu Wayahudi. Kuna mtu ameweka viatu vipya barabarani, unavichukua unaondoka navyo. Kuna njia tatu za mtumba unapatikana. Umetumia kitu chako umekichoka, unaenda kukiuza, watu wanakinunua wanakipeleka kukiuza Afrika kama mtumba, au unakuja kudonate katika maduka haya ya donation. Lakini pia unaweza ukaenda kuuza katika maduka ambayo wananunua vitu used, na ukaenda kuuza. Kuna mikoba ya wanawake hawa $5, $4. Hapa bei ni kitonga. Ila kuna duka moja nitawapeleka pia, hilo hatari hilo ambalo wananunua. Sehemu ya pili nitawapeleka duka ambalo wananunua vitu ambavyo vimetumika. Mfano nimefulia leo sina pesa na simu yangu, naenda hapo na user fresh. Lakini wenzetu Marekani wanafanyaga hai, wanafanyaga wanaangalia thamani ya ile kitu. Kama kitu ulinunua bei kubwa, utakiuza bei kubwa. Si kibongobongo ukinunua kitu kisha kuwa imetumika. Hi bro, hauwezi tena ukauza bei kubwa. I hope kwa leo umeenjoy hizi wallpaper. Yes, I hope kwa leo umeenjoy. Next time nitakupeleka duka ambalo wanauza vile vitu ambavyo vimefanyaje, vile vitu ambavyo vimetumika. Hivi ndio jinsi ya kupata mtumba Marekani. So for now, let me buy this for my kids. Iko watoto wadogo kabisa. This one. I wanna buy this one and this one. It's too nice. Wow. Do you like it?
Look at this, Maggie. Yeah. What is that? PJ Masks. We're not taking that home, though. Yeah. Come look at this stuff over here.
Mtoto wangu anapenda skula. This one is
You already have this at home, Patrick.
My daughter, she likes cooler. I have to take this one to my daughter. Excuse, can you open this for me? I need this one. I can use the Apple Pay?
Yep.
Okay. Thank you so much.
No problem.
Okay, bro, see you next time.
You have a good day.
Okay, you too.
What's the name of your channel?
What?
What's the name of your YouTube channel?
It's Vipaji TV. Vipaji. Vipaji.
Vipaji.
Yeah.
I got you.
Vipaji TV.
Check you out.
Thank you so much. Okay. Have a good one. Thank you. Nishazama kwake, yani ameniweza. Nimuuliza mshikaji pia kwamba hizo pesa ambazo mnauza vitu vya donation mnazipeleka wapi? Mwana akaniambia kwamba zinasaidia watu ambao wana magonjwa, wenye matatizo. So ni kama vile mpango wa kusaidia watoto yatima, wagonjwa, wenye matatizo mbalimbali. Yeah, ni kama hivyo. Hivi ndio jinsi nguo za mtumba zinavyopatikana. So leo tumeelezea njia ya kwanza ya nguo za mtumba jinsi zinavyopatikana, lakini pia tena baadhi ya maduka kuonyesha tena baadhi ya vitu vya mtumba vinavyouzwa. Nitakuonyesha pia leo, ila next time nitakuonyesha duka ambalo wananunua vitu vya mtumba. Duka hili hapa ni unapata kupitia watu wana donate. So ili kuona mfululizo wa video zangu, just make sure umesubscribe on YouTube Vipaji TV, lakini pia kwenye SnS naziposti pia, na kwenye page yangu ya Insta Junior Talent TZ_TZ. Yeah, tumefika katika duka lingine hili hapa pia nalo linauzwa vifaa vya watoto au nguo za watoto. Ngoja pia nikawaonyeshe mjionee pia vitu vingi vya mtumba ambavyo vinapatikana katika duka hili. Yes, kama unavyoona nalipia basikeli yangu ya mtoto. Ya ilikuwa kama dola 10 na kitu hivi. So yeah, hili nalo ni duka ambalo linauza mtumba hapa nchini Marekani, lakini limebase sana kwenye vitu vya watoto. So ngoja tuendelee na nikuonyeshe vitu vingi zaidi, uzidi kuenjoy zaidi kujua historia ya mtumba nchini Marekani au jinsi gani mtumba unapatikana. Kuna hili duka lingine linaitwa Family Store, nalo ni la kuuza mitumba au vitu ambavyo vimetumika. Unaweza ukaona kuna haya madustbin ya kudonate. Kwa unaleta hapa vitu vyako kama simu, nguo, kila kitu unachotaka kudonate unakileta hapa Family Store. So twende upande wa pili kule. As you can see, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumefika kudonate hapa kwa ajili ya msaada. Ya, unaweza ukaona hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tumefika kudonate kwa ajili ya msaada, makochi, meza. Hapa ninunuaga basikeli ya mtoto kwa $5, imagine $5 nilipata basikeli ya mtoto. Yeah, so twende upande wa pili tulione ile duka. Okay, ngoja tupaki. Tunaingia hapa, kuna midori hivi ya mtoto. Yaani kuna nukia kama Karume humu mtaa. Humu ndani kuna nukia kama Karume. Hapa ndo tunaingia Karume ya Marekani.
Ngoja tuangalie bei zipoje, bei zake nguo. Ngoja tuende kwenye nguo za watoto tuone. $5, $14. Bei ni za kawaida sana, $5. Hapo tuko mtumbani mazee, tuko mtumbani. Kama mkijua ndugu zangu, mitumba ni nguo zilizotumika, ni nguo za misaada. Yeah. Ni nguo ambazo watu wametoa misaada au nguo ambazo watu wamezitupa. Hakuna kiwanda kinachotengeneza nguo ambazo zimetumika. Kuna mafurniture haya, kuna TVs. Ngoja tuone bei. $65 kwa hivi viti vyote, unapata $65 tu viti vyote hivi. Haya mabakuli mbona kama mazuri. Kuna makochi, kuna TV hapa. TV $105. Mbona inauza bei kidogo. Wanangu wa Karume, oya wanangu wa Karume, tupo pande za Karume. Tuko pande za Karume ya Marekani. Masahani, kuna redio hizi hapa. Yaani hapa tuseme sijui tuko Zanzibar, sijui tupo Karume, kuna microscope. Sijui tuko Zanzibar, sijui tupo Karume. Haijafahamika bado. Viti vizuri $70 na kitu hivi. Yes, ndugu zangu, huu ndo mtumba. Hili ndo duka la mtumba. Hiki kiti $12. Hii basketi $5, kama 10,000.
The bunny or the dog?
Niliua $4.
The dog.
Mnaniuliza Marekani kuna mtumba? Huu ndo mtumba wa Marekani. Na huo mtumba wenu wa Bongo ndo unatokaga huku, kwa sababu hakuna nguo utainunua kwa shilingi 5,000 alafu ivae miaka miwili alafu kaiuze mtumba, utamuuzia nani nguo ya hivyo? Nguo unanunua $100, $200, unaivaa miaka mitano, hata ukipeleka mtumba bado inakuwa inaita. Ndio maana Bongo hatuna mitumba inayotoka Bongo. Noma sana. Yes guys. So msahau subscribe SnS na Vipaji TV. So leo nimekuleta katika hili duka linaitwa Money and More. Hili duka bwana, ukihitaji cash loans, mkopo wa haraka unaupata hapa, lakini pia kibongo bongo najua kuna zile sehemu ambazo wanakopesha hela pesa ndogo ndogo, umefulia, una friji lako unalileta, unaliweka bond, unaliuza kama dola labda 10,000 20,000, na kama umefulia una kitu chako kizuri unafika unakileta hapa, hawa jamaa wananunua hivyo vitu vyote ambavyo vipo. So ngoja nikuonyeshe, hii ndio sehemu ambayo unaweza ukauza vitu vyako ambavyo vimetumika, lakini pia unaweza ukanunua vitu ambavyo vimetumika. So tunaanza hapa, kuna games hizi. Kama nilivyokuambia Marekani, kitu kinaweza kulingana na thamani yake. Mfano kama hii ni PS2 inauzwa dola 79. Lakini pia kuna hii Visual Reality. Hii Visual Reality inauzwaga mpya kama dola 300 400 hivi, lakini hapa inauzwa kama dola 250 kwa sababu ni used. Ya kuna Xbox pia. Lakini pia kuna hizi CD za games zinauzwa dola 1. Yeah. So let's see, kuna hii baiskeli inauzwa dola 1199. Yaani wenzetu Marekani tofauti yao ni kwamba kitu kama kina thamani hata kama ikiwa ni used, Thamani yake inabaki kama ilivyo. Sio kama kibongobongo, kitu kishatumika basi umenunua kitu umetumia unakiuza kwa bei rahisi. Wenzetu hawapo hivyo. Kuna guitars. Let me see bei ya gitaa dola 112 kama 300,000 hivi. Lakini pia kuna vifaa vya ujenzi huku, mafundi wale spana na vitu vingine vingi. Kuna ma vacuum, kuna wazee wa chainsaw kukatakata, mafundi seremala, mashine za kutobolea hizi hapa. Yeah. So hapa sasa sisi wazee wa studio, kuna sound card hapa inauzwa dola 44. Hii ni bei rahisi, nadhani bei yake mpya haifiki dola 90. Kuna microphones. Hizi microphones lazima ziwe expensive. Sioni price yake, lakini microphones zinakuwaga bei sana kwa sababu hizi original. Sale price dola 34. Hii sijui ni mixer, sijui ni nini. Wale wazee wa kamari sijui casino, kuna mashine yenu hii hapa. Unaona kaa naye kwako, una beti mwenyewe. Kuna radio used, yani hapa kama Zanzibar, ni kama Zanzibar. 49, dola 39 Philips. Kuna home theater hizi hapa. Kuna hii hapa Sony dola 79. Ni peke yake yenyewe hiyo sound bar. Passport speaker zake. Kuna sehemu pambadilishwa na wakaga simu nini. Sioni ile shelf iko wapi. Kwani nitafute. Kuna baadhi ya vitu vimetolewa. Hapo ndo kuna chain diamonds original dola 900. Hii pete dola 900. Unaona? Kuna hii pete nyingine dola, hii hapa dola 4499. Imagine ni used, mtu ameitumia. Lakini inauzwa dola 4000. Ukiangalia ya kawaida tu, ina diamond. Inang'aa sana. Sema kwa sababu ipo ndani ya kioo ndio maana muioni vizuri. Unaweza kuona TVs dola 119, dola 89. TV hazinaga bei Marekani, dola 149. Kwa sababu ukienda dukani yenyewe dola 200 unaipata TV kubwa kama hii, inchi 50, inchi ngapi unapata. Kwa hiyo TV huko hazina bei sana. Hizi TV. Sasa nikuonyeshe baadhi ya vitu vingine ambavyo havijashuka thamani. Tunaanza na hii begi ya Gucci inauzwa dola 1259. Hii ni used. Kuna hii hapa inauzwa dola 899. Kuna hii dola 1399 ni used. Hii hapa dola 989. Kuna ile pale juu inauzwa dola 899. Bongo ukienda Kariakoo unaipata ile dola 50,000 inauzwa Bongo 50,000 hadi 35,000. Kuna hiki kiatu pia cha Gucci dola 319, hii ni original. Ni OG, wenyewe wanajua OG ipi na fake ipi. Ukileta fake yako huwezi ukauza kwa thamani hiyo. Wenyewe wanajua bei zao. So haya ndo midosho. Dola 69 bag, dola 84. Hizi ndo za dola 50, hamna kama za Kariakoo. Ya hivi ndo jinsi ilivyo kama Marekani, kitu unakiuza the ways thamani yake ipo, yani thamani ya kitu haipungui. Kama kila kitu umekitunza vizuri, thamani ya kila kitu hakipungui. Kuna microwaves na air fryer. Huku kuna laptops. Oh. Yaani nimetafuta iMac wiki zote sijaipata, nakuja leo ndo naiona. Dola 499 keyboard. One here this.
Hii mwaka gani? Dola 499. Nilikuwa natafuta kutafuta MacBook hapa kila siku, nilikuwa natafuta iMac kila siku, kila nikija hapa sipati. Jana nimenunua ndo naipata leo hapa naikuta jamani. Dola 119 laptop hizi. Dola 300. Dola 129. E bwana, leo nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa, jinsi maisha ya Amerika au baadhi ya nchi zingine zipo. Ni hii hapa. Let me park my car. Na hii kiti anaweza kaja kuchukua, si unaona? Yeah. Maisha haya yako sana pande za Israeli. Israeli ndo vitu viko sana, ila huku Marekani wenye njaa ni wengi sana. Huku Marekani wenye njaa ni wengi sana. Wa Black America wengi, wengine maisha ya shida. Ila nchi kama Israeli vitu hivi vipo sana. Unakuta mtu kitu hajakipenda anakitoa nje. Israeli kuna mshikaji wangu mmoja kipindi nafanya kazi kule alikuwa anakota hizi simu hizi. Mtu simu imepasuka kioo, amna haja kwenda kutengeneza. Simu imepasuka kioo hajaipenda, anaiweka nje ya nyumba yake, mtu anayetaka anakuja kuchukua viatu hivi, chakula, mtu amenunua vyakula vingi, iko ndani mchele nini, hawezi akatupa, anavitoa nje ya nyumba kisha anaviweka, anaandika for free, unaweza kuja kuchukua. Ya, haya ndo maisha ya nchi za wenzetu. Ila sisi Bongo, system ya maisha hiyo bado hatujafikia level hiyo bado. Si mnaona vitu vingine vinatupwa hivi ndugu zangu barabarani. Sasa unaweza kuona vitu vingine vimetupwa hivi, makochi na viti. Hili ni kabati nalo limetupwa. So vitu ni vingi sana ambavyo vinatupwa barabarani. Ukivipenda unafika unachukua. Unaona kama hivi.
Ya Facebook Market, na baadhi ya watu wanaposti vitu Facebook Market ambao unanunua, lakini pia unaweza unaposti vitu vya free na location yako na viacha nje, mtu anakuja anachukua kama hivi.
Kwa hiyo ukivipenda hivi vitu unakuja unachukua for free yani, yes.
Vipaji TV tunakutoa Bongo mpaka ughaibuni.